Ukiwa na taarifa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Tundu Lissu kuongoza viongozi na wanachama katika mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Manyara na mjumbe wa kamati ya utendaji kanda kaskazini ndugu Dedrick Magoma tarehe 11 Februari mwaka 2025 kijijini kwao Matufa mjini Magugu wilaya ya Babati mkoani Manyara. Magoma alifariki Februari 9 mwaka 2025 katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa anapatiwa matibabu. Na hii hapa ni kauli ya mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Babati mjini akieleza namna gani walivyojipanga kuwapokea wageni huku Tundu Lissu akiongoza mazishi hayo. Hebu msikilize hapa mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Babati mjini.
Kwa majina ninaitwa Augustine Mwaimu Hiza. Mimi ni katibu mwenezi wa CHADEMA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Babati mjini, pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Babati. Tumepata mshtuko mkubwa sana baada ya kusikia kifo cha ndugu yetu mpiganaji wetu Mheshimiwa Dedrick Magoma ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa mkoa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Manyara. Basi tumeshindwa kumuona kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa kwenye madhaifu, alikuwa anaugua na alipelekwa mpaka India. Hatujaonana naye tena. Lakini niwaambie wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tuna haki ya kumwenzi, tuna haki ya kumthamini na kujitokeza kwa wingi pale Matufa kwenda kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Vita amevipiga vizuri na mwendo ameumaliza, lakini bado tuna kazi kubwa tulikuwa tunamhitaji, lakini Mungu amemhitaji zaidi. Hatuna cha zaidi, tunamhitaji sana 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 sana, hasa kwa siasa zetu za nchi hii ya Tanzania tulikuwa tunamhitaji sana, na ninaamini kwamba basi kwa sababu Mungu amempenda zaidi, niwaalike wana Babati, niwaalike wanamkoa wote wenye mapenzi mema na CHADEMA, tujitokeze kwa wingi sana pale Matufa tukimsindikiza ndugu yetu mpiganaji wetu, askari shupavu, asiyeogopa, asiyejali, asiyekuwa na hiana za aina yoyote. Akisimama amesimama, na akipeleka message yake inakuwa ina nguvu. Tumejipanga vizuri. Sio mwenyekiti wa taifa tu, kuna viongozi wengi watafika, inawezekana hata watu kutoka nje watakuwepo. Ni lazima tuwe na kamati thabiti katika mazishi yale, ikiwepo kamati ambayo ya timu hamasa. Timu hamasa tujitokeze kwa wingi. Kuna watu wengi watakuja na wengi watahitaji kuongozwa. Kwa hiyo tutakapokuwepo pale tutashirikiana kwa hali na mali.
Ni wageni wangapi yani ambao mnatarajia kuwapokea?
Idadi hatuna, lakini najua wageni watakuwa ni wengi, watakuwa ni wengi sana. Na huyu ndugu yetu ameagwa jana Dar es Salaam pale Muhimbili. Ninajua atakuja, amekuja na msafara mkubwa tu, atafikia Arusha na baada ya kutoka Arusha analetwa Matufa.